Zaidi ya watu 30 waliokuwa wamepanda daladala kuelekea Kariakoo wamenusurika kifo baada ya kuvamiwa na maji wakiwa katikati ya daraja la Jangwani Dar es Salaam na kuzua taharuki kubwa ya watu waliomo ndani yake kusombwa na maji. Baadhi ya mashuhuda wanasema gari hizo wakati zinakatiza maji yalikuwa ya kawaida, lakini walipofika katikati ya maji yakaongezeka kwa nguvu, hali iliyopelekea kusimama magari mpaka walipokuja kuokolewa. Hii ni Global TV. Mimi ni Ibrahim Rajab.
Hali bado ni mbaya hapa katika lakini bado watu stili wanaendelea kuvuka katika daraja hili la Msimbazi. Hao ni vijana ambao wanaelekea ng'ambo ya pili kuendelea na shughuli zao za kila siku za kujiingizia kipato.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.